Wakristo na waumini wa kanisa la ABC Nziu katika kaunti ya Makueni wamekusanyika hii leo kwa ibada ya Jumapili. Hapa vikundi tofauti vikionyesha umahiri wao wa kuimba na kusifu, lengo likiwa ni kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ibada ya leo imeongozwa na Mchungaji Stephen Kiminyu, mahubiri ya leo yakigusia sana kushuka kwa Roho Mtakatifu.
Kama vile nimetangulia kusema ya kwamba leo ni siku ya Pentekoste, siku ambayo tunakumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu. Tukitazama neno la Mungu, kama vile nimesema, Roho Mtakatifu katika kiungu yeye ni watatu.
Wakristo wamehimizwa kujazwa na Roho Mtakatifu kwa lolote walifanyalo, hapa wakitakiwa sana kumtumikia Mungu kwa roho na kweli na pia kumtolea dhabihu.
Ni vema tumkaribishe Roho Mtakatifu katika mioyo yetu kila siku ili tupate kutenda yaliyo mema, kwa sababu atakuwa mwalimu kwetu kila siku.
Mafunzo ya leo yamedokezea Roho Mtakatifu kama mwalimu anayegeuza wanafunzi kuwa watu wa maana na pia kuwafunza kutenda mema kila siku hapa duniani.
Roho Mtakatifu anaposhuka kwako, unaanza kutenda jambo jipya, si kama vile ulikuwa jana. Sio Roho Mtakatifu akishuka kwako, unaanza kutenda jambo jipya. Kama ni mwenendo wako, mwenendo wako unageuka. Kama ulikuwa mwizi unageuka, unaacha wizi.
Fredrick Wambua, Undugu TV.